Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida hamdan yaliqu bijalali rububiyyatihi wa kibriyai daimumiyatihi wa izzati qidamihi la nuhsi thanaan alayhi huwa kama athna ala nafsi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana ومصطفانا وقدوتنا ووسيلتنا إلى ربنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه أرسله الله تعالى رحمة للعالمين وهاديا إلى صراط الله المستقيم. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وتحنن وتكرم على سيدنا ومولانا محمد نورك الساري ومددك الجاري واجمعنا به في كل أتوار وعلى آله وأصحابه وسلم يا نور. أما بعد، يقول الله جل جلاله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. صدق الله العلي العظيم. إخوة الأماجد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtumia sala na salamu kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa katika mwezi wa Jumada Athani, na tukiwa katika Jumada Athani ni siku chache tutaingiliwa na mwezi wa Rajab, na ni siku chache tutaingiliwa na mwezi wa Shaaban, na ni siku chache tutaingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hivyo la budda min al-isti'dad, hatuna budi tuwe tunajiandaa katika ataarudh linafahati llah, kujitokeza katika zile nafha za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ala inna fi ayami dahrikum lanafahat fata'arradhu laha la'alla ahadakum tusibhu nafha fala yashqa ba'daha abadan, huenda mmoja wenu akajitokeza akapata zile nafahat za Mola Subhanahu wa Ta'ala, fala yashqa ba'dahu abadan, akatolewa akafutwa katika daftari la ashqiya, akathubutishwa katika daftari la suada, fala yashqa ba'daha abada. Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Miongoni mwa nafahati llahi subhanahu wa ta'ala ni alquranul karim. Tunaposoma Qur'ani, tunapokuwa na tadabbur, tunapozingatia yale maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, twafutwa moja kwa moja katika daftari la ashqiya, watu waliofukuzwa katika rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukathubutishwa katika kitabu cha Suada. Na haya ni masiku ambayo tumeeleza kuwa ni Jumada Athani na Rajab itaingia na Shaaban na Ramadhan. Kwa hivyo la budda min al-istidad. Na katika mwezi wa Jumada Athani na Jumada al-Awwal, wengi katika wanawazuoni hupenda kuzungumza Suala linalofungamana na nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu nyumba ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ndiyo qudwa, ndiyo role model. Na katika nyumba ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, unaposoma Suratul Hujurat, na kabla ya Suratul Hujurat utakuja kuona kuna sura zilizofatana. Wenyewe wanasema kuna Suratu Muhammad, kisha kuna Suratu Hujurat, kisha kuna Al-Fathi. Hizi ni sura utakuja kuona zimeoana ama zimefatana. Ni kana kwamba inaashiria sisi lazima tumsome Mtume Muhammad. Tunapomsoma Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tutaingizwa katika chumba chake au vyumba vyake vya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambavyo ndani yake utapata mabanati wake Sayyidatuna Fatima radhiyallahu anha, utapata ummahatul mu'minin, watakueleza Mtume Muhammad alikuwa akiishi namna gani, na baada ya hapo utapata fathan qariba, fathi ya maisha yako, kuikonka mafanikio ya maisha yako, mafanikio ya dini yako. Ina taalluq kubwa sana na bijanab Sayyidina Muhammad alayhi salatu wassalam. Na mara nyingi wanapozungumza nyumba ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, huzungumza sana kuhusiana na Sayyidatuna Fatima radhiyallahu anha kama role model ya wanawake. Na mimi nimependa leo tutizame kidogo suala linalofungamana na mwanamke, na huyu mwanamke ndio nuktatul tahawul. Mwanamke ndio starting point ya atahawul, ya mabadiliko yanayopatikana katika ulimwengu. Bali huyu mwanamke utakuja kuona ana hudhur, ana presence katika sira nzima ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Na haiwezekani maisha ya mwanadamu yakawa yana maendeleo bila kumtizama mwanamke, na ndio Uislamu ukampa kipaumbele mwanamke. Yatosha aya tuloisoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza, ya ayuhan nas, enyi watu, inna khalaqnakum ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, mwogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyewaumba kutokamana na nafsi moja. Nafsi inayopendelewa hapa ni Sayyiduna Adam alayhi salam. Na hapa kama wanavyopeleleza wanawazuoni, kuna anmat, kuna sampuli nne za wanadamu katika kuumbwa. Sampuli ya kwanza ni Sayyiduna Adam alayhi salam, aliyeumbwa khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun, na alikuwa na marahil kama wanavyosoma Qur'ani na kupeleleza, utakuja kuona uumbaji wa Sayyidina Adam kuliko kuna marahil na viungo vilivyotumika katika kuumbwa Sayyiduna Adam alayhi salam. Almuhim, yeye ameumbwa min turab, hana baba hana mama, Sayyidina Adam alayhi salam. Wa khalaqa minha zawjaha, annamatu thani, sampuli ya pili ya mwanadamu kuumbwa ni Sayyidatuna Hawa, ummu bani Adam, mama wa watoto wote wa Adam, ambaye yeye huyo hakuumbwa min turab. Khalaqa minha zawjaha, ametolewa kutokamana na hii an-nafsi wahida, min nafsi wahida, Sayyidina Adam alayhi salam ni sehemu ambayo kwamba imetolewa kutokamana na mwili wa Sayyidina Adam alayhi salam. Wa khalaqa ya ayuha nnas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathira. Sasa ni namat ya pili, ya tatu hii. An-namatu al-awwal ni Sayyidina Adam kama tulivyoeleza, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun wa khalaqa minha zawjaha. Sayyidatuna Hawa hakuumbwa na turab, alitolewa katika ubavu wa nani?
Wa Sayyidina Adam alayhi salam, wabatha minhuma rijalan kathira, kisha kukapatikana an-nasl, kuzaliwa, kuenea kwa viumbe vingi katika watoto wa Adam, ambapo na wao pia hawakuumbwa min turab, waliumbwa kutokamana na nutfa. Hal ata ala al-insani hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu samian basira. Min an-nutfa. Kwa hivyo tone yale ya manii yakawa ni amshaj, mixed, ya mwanamume na ya mwanamke. Na hapa niliwahi kueleza mwanamke na mwanamume hawafai kulaumiana katika kupata watoto kwao. Manake katika ideolojia nyingine ambayo kwamba kidogo inaweza kupeleka katika ilhad, ni mwanamume anamuuliza mke wake, mbona wanizalia kila wakati watoto wa kike, nataka watoto wa kiume. Mwanamke anamwambia mimi nina X, wewe una XY, sasa wewe ndio una choice, wewe ndio unaweza kuleta mwanamume au mwanamke. Mimi mwenyewe mbegu yangu ni ya kike, kwa hivyo huwezi kunilaumu mimi kwa nini naleta mtoto wa kike. Je, ni mwanamume anaye decide kuwa apate mume, apate mvulana au apate mwanamke? La, hana uwezo. Mwanamume hana uwezo na mwanamke hana uwezo. Ni riziki inayotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni hadia inayotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini yote tisa ni amshaji. Sikuwa mbegu ya mwanamume inatoka moja kwa moja ndio inakwenda inafanya mbegu ya kiume au ya kike. La, ni amshaj, min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu samian basira. Ni yale maji ya mwanamume na mwanamke yakawa mixed, ndio kukapatikana mtoto wa kiume. Kwa hivyo ni mbegu zote mbili zimefanya kazi, si mbegu ya mmoja au ya mmoja zaidi, bali ni kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuwapata watoto. Wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa ila akhir al-aya. Hii namatu athalith. Kisha kuna annamatu arrabi' ambao ni inna mathala Isa kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Na aya pia hii ni aya ambayo inatuhifadhi sisi kama Waislamu kutochukuliwa na mawimbi ya ilhad ambayo yasema mwanadamu asili yake anatokamana na ape, tumbiri, gorilla, baboons. No, we are not coming from that stage. Sisi asili yetu ni kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Mwanadamu wa kwanza. Kisha kukapatikana mwanadamu wa pili ametokamana na min nafsi wahida. Kukapatikana wanadamu ambao kwamba ni albath, kuenea katika ulimwengu, ambao min nutfatin amshajin, maji ya manii yaliyochanganyika, kukatokea watoto wengi wa kiume na watoto wengi wa kike katika ulimwengu. Kisha Sayyiduna Adam anafananishwa na Sayyiduna Isa, inna mathala Isa kamathali Adam. Sayyiduna Isa mfano wake ni kama Adam, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Alfarq baina Isa wa Adam ni kuwa Sayyiduna Isa hana baba, anaye mama. Alfarq baina Isa wa Hawa ni kuwa Hawa anaye baba, asli upande wa mwanamume, ana asli upande wa mwanamke. Na hizi zote ni anmatu wanazozungumza wana wazuoni. Almuhim, mwanadamu wa kiume na mwanadamu wa kike wanakamilishana wao kwa wao, kwa sababu katika hadithi nyingine, inna maa nisau shaqaiqur rijal, wanawake ni ubavu, ni upande katika sehemu ya wanaume. Shaqaiqur rijal, bimaana mwanamume hawezi kukamilika bila mwanamke na mwanamke hawezi kukamilika bila mwanamume. Kwa hivyo mwanamke ni naqisa, ana mapungufu, na mwanamume vile vile ni naqis. Lakini subhanallah, hebu tizama hii hadithi. Sisi mara nyingi tunapotoa mihadhara au tunapoandika makala, articles, au tuka spread researches zetu, buhuth, mara nyingi tunasema mwanamke ni ana mapungufu, wa hiya kadhalik, ni kweli yuko hivyo, Lakini mapungufu yake ukija kuangalia ni mapungufu kiasi gani? Yaani mapungufu 50%? La, anao mapungufu mwanamke lakini haijafika 50%. Lakini soma hadithi ya Bwana Mtume Muhammad inayomzungumza mwanaume, anasema man razaqahu Allahu imra'atan saliha. Sikiliza hadithi hii na upeleleze vizuri. Yule mwanamume ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa riziki ya mwanamke mwema, faqad aanahu bishatri dinihi, hii ina maana ashamsaidia nusu ya dini yake. Kwa hivyo ina maana mwanadamu ambaye hajaoa huwa ni naqis, ana mapungufu nusu nzima, anapata alkamal ama kukamilika baada ya kuoa, kulingana na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, falyattaqillaha, amuche amogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bishatril albaqi, kwa ile sehemu nusu iliyobakia. Kwa hivyo ina maana hapa yaonyesha mwanamke anakuja kukamilisha masar ya mwanadamu, hususan katika seiri ila Allah, katika mambo ambayo kwamba yanamfikisha karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio wanawazuoni walipotizama mazungumzo haya wakaja wakasema maneno yao ambao kwamba ni maarufu, waraa kulli rajulin adhimin imraa, behind every success man there is a woman. Kila nyuma ya mwanamume ambaye kwamba amefaulu zaidi katika dini yake, amefaulu katika dunia yake, amefaulu katika maisha yake, there is a woman, kunaye mwanamke ambaye huyu mwanamke amekuja katika maisha yake kukamilisha al-nisfi al-baqi. Naam, mara nyingi anazungumzwa hapa ni partner wako, yule mke wako ambaye ulimuona akakuvutia, akakuona akavutiwa, mkaja katika agreement ya makubaliano mazuri kama alivyoeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikawa ni sababu ya mwanamume kukamilika katika dini yake. Kwa mwanamke awe atakavyokuwa na mwanamume awe atakavyokuwa, alhadhara, maendeleo, civilization, maendeleo katika taqaddum, maendeleo katika iman, mwanamke ana nafasi kubwa sana katika kujenga mazingira ya maendeleo yetu, na hakuachwa mwanadamu wa kike katika abra alqurun, katika tarehe zote. Tumemwona Sayyidina Adam baada ya kupewa Hawa, na kisa chake ni kirefu, alipopewa ikhtibar, mitihani, wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin, huu mti usiukaribie. Hii ilikuwa ni nahyul ikhtibari, sikuwa Sayyidina Adam alirtakib madhambi, la, kwa sababu wakati huo hakuna sheria. Sayyidina Adam hajapewa sheria wakati huo, na yeye tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashatangaza kwa malaika, inni ja'ilun fil ardhi khalifa, enyi malaika, mimi namuumba Adam si kwa malengo ya peponi, lengo lake ni kwenda duniani. Na ndio wengi wanakuja kuambia, kama Adam asingekula ule mti tungepata matatizo ya dunia leo, twalala njaa, tuamka hatujui tutakula kitu gani, twasumbuka. La, Sayyidina Adam hakuumbwa kwa sababu aishi peponi. Tangu mwanzo, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kwa hivyo ale mti asile mti, ilikuwa Adam lazima ateremke chini. Kwa hivyo ile amri alopewa na Mola au nahi, makatazo alopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, ilikuwa ni nahyul ikhtibari. Wewe unapozaliwa waandikiwa madhambi? La, kwa sababu rufia alqalam an thalath, kalamu ya dhambi haiandikwi kwa watu watatu. Linaimi hata yastaiqid, aliyelala mpaka hamke, kwa sababu khitab arrabani au khitab asharia, ile amri na nahi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, yukhatibu luqala, yazungumza na wale wenye akili timamu. Sasa wewe ulipokuwa umelala hauna wahi, hauelewi unachokifanya. Kwa hivyo kwa rahma za Mola Subhanahu wa Ta'ala hauandikiwi madhambi. Marhaba. Walilmajnun, mtu mwenda wazimu, Na iwe uenda wazimu wake hakusababisha yeye kuwa crazy, hakuvuta bangi, hakutumia mihadarati, hakufanya mambo ya kimaajabu maajabu, ni maradhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemletea huyu, pia hana madhambi. Lakini kalamu almutlafat, ile kalamu ya kuharibu vitu. Mtu amelala ala sabil mithal, akalala pengine akaota akapiga TV ya mtu ikavunjika, hatukupeleki polisi, hatukushtaki, lakini umeharibu TV ya watu, you have to pay. Okay, angalia senti zako ulipe TV ya watu. Kwa nini haukulala kwa makini na wewe? Kwa hivyo hatukupeleki polisi ati kwa sababu umevunja, la, hakuna mahakama itakayokuhukumu, lakini umeharibu. Mwenda wazimu vile vile ameingia msikitini hapa akatuvunjia milango wa hakadha, la qadar Allah, hatutompeleka polisi wala jela, ingawa leo kunao jela ya wenda wazimu, lakini hawafai kuadhibiwa kwa sababu ya uenda wazimu wao, kwa sababu rufi alqalama ani thalath wa ani sabiyi wasabiya hatta yahtalim. Na mtoto ambaye hajamaliza ile childhood yake, hajaingia katika zile signs of puberty. Kwa hivyo ikiwa wewe umepewa at least 15 years, miaka 15, uko katika ikhtibar, wajua hili ni baya, hili ni zuri, fanya nzuri. Ukifika katika miaka 7 unaanza kuandikiwa thawabu at the age of 7 years. Muru auladakum bisalati wa hum abna'u sab'in wadhribuhum ala tarkiha wa hum abna'u ashrin. Anzeni kuamrisha watoto swala na ibada na khairat katika umri wa miaka 7, kwa sababu akli yao sasa iko sawa, ana rushd, anaandikiwa thawabu lakini haandikiwi madhambi. Akifika katika age ya albulugh, kijana anaanza kuandikiwa madhambi. Na hiyo bulugh ni zile signs, mojawapo ni kufika miaka 15 kwa msichana na mvulana. Sasa ikiwa wewe na mimi tumepewa nafasi ya miaka 15 hatuandikiwi madhambi. Sayyiduna Adam alayhi salam ameumbwa akiwa mdogo, tayari ameumbwa ni mtu mzima, lakini nature yake, tabia yake Sayyidina Adam alayhi salam ana husnu dhanni na kila mmoja, anaona huyu ni mwema kama vile yeye ni mwema. Kama vile tunavyosema watoto hawa, watoto ni malaika, hawajui maovu, watoto wanajua mazuri, kila mmoja anakwenda kumkumbatia. Sayyidina Adam ameumbwa katika hali hiyo, yeye ni mtu mzima, lakini jibiliyan, tabia yake, nature yake, anaona kila mmoja yuko sawa. Mwenyezi Mungu akampa ikhtibar. Ikhtibari hizi ndio wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin. Kwa hivyo wale wanaosema Sayyidina Adam alifanya madhambi na dhambi lenyewe ni kula mti alokatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza tuulizane ni mti gani aloula Sayyidina Adam alayhi salam. Baadhi ya wanazuoni wanatuambia ni mti wa apple. Wewe wala apple kila siku, halalan tayyiba. Sasa Adam unampea madhambi kwa sababu amekula apple? La, ilikuwa ni marhala ya ikhtibar, na alipojua kuwa yeye amekosea, watafiqa yakhsifani alayhima min waraqil janna, na wakawa wote wawili wanakwenda kujifunika na matawi yale ya garden ya pale walipokuwepo. Mwenyezi Mungu akamwambia, sasa nyinyi mtakwenda mahali nilipokuwa nimewakusudia mwanzo, nendeni katika ardhi. Kwa hivyo haya, Adam ameteremka wapi? Tarikhi inatuambia aliteremka Hind. Sayyidatuna Hawa akateremka wapi? Akateremka Jidda. Sasa ni Saudia. Jidda ni katika miji ya zamani sana, na hiyo Jidda wenyewe wanasema ni Jadda, na Jadda ni katika majina ya Sayyidatuna Hawa. Sasa watafutana, maanake tangu kule mbinguni Sayyidina Adam hakuona raha, pamoja na mazuri aliyokuwa nayo, pamoja na vyakula alivyokuwa navyo, lakini hakuona raha mpaka alipopata partner wake. Na ni kisa kirefu. Kwa hivyo hakuna ukamilifu wake mwanadamu wa kiume mpaka awe na msaidizi katika ibada yake, msaidizi katika maisha yake, msaidizi katika hadhara yake. Mwanamke ni kiungo mzuri na muhimu sana katika mujtama, na umma huwezi kuendelea, umma huwezi kuwa na historia yenye kutajwa na kukumbukwa, umma ambao umemtupa mwanamke ukamfanya kama kitambara, ni dustbin, au hakadha, umemweka katika hali sio mzuri, kwa sababu hadhara yenyewe iko katika misingi ya mwanamke. Haya tukiyazungumza utakuja kuona kadhaya nyingi ambao ni Baitun Nubuwa, nyumba ya Bwana Mtume Muhammad tuliotangulia kuitaja pale mwanzo. Nani aliyokuwa akitupa habari za Bwana Mtume Muhammad ndani ya nyumba ya Bwana Mtume Muhammad? Ni wake zake Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Riwaya nyingi kuhusiana na hali yake Bwana Mtume Muhammad ndani ya nyumba ni wake zake. Ukimwona Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha, Sayyidatuna Aisha anazungumza hali ya Mtume Muhammad na ummahatul mu'minin. Baitun Nubuwa, nyumba ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, anatupa riwaya ya sisi tuwe na role model katika maisha yetu ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na wengineo wengi katika wanawake na wale ummahatul mu'minin. Utakuja kuona wote, kama Ummu Salama ana riwaya nyingi ambayo yazungumza Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na Mtume Muhammad alikuwa akienda hata katika vita au katika safari, utakuja kuona anayo representative wanawake katika ummahatul mu'minin wanakuwa pamoja naye, na akiwemo pia Sayyidatuna Fatima radhiallahu anha wa ardha. Kwa nini niyazungumze haya maneno katika masiku haya? Hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambao hadithi hii inajulikana kama hadithu Ummi Sunna. Hadithu Ummi Sunna maaruf, hadith Jibril. Sayyidina Jibril imepokewa na Sayyidina Umar kuwa tulikuwa tumeketi siku moja, idh tala alaina rajulun, akatujilia mghafala mtu hatumjui, shadidu bayadhi athiyab, shadidu sawadi ashar, la yura alayhi atharu safar, mtu amekuja hana athari yoyote ya usafiri, lakini very smart guy, nywele zake nyeusi zimepakwa mafuta, amechana vizuri, nguo zake nyeupe hazina doa. Akaja mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, akaketi mkao wa talabatul ilmi, mada ndefu. Akamuuliza, ya Muhammad, akhbirni anil islam, nieleze kuhusu Uislamu. Mtume akamweleza arkanul Islam. Akhbirni anil iman, nieleze kuhusu iman. Akamweleza akhbar arkanul iman. Akhbirni anil ihsan, nieleze al ihsan. Huwa an ta'budu Allaha kaannaka tarah fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Akasema akhbirni anis saa, ewe Bwana Muhammad, umenieleza Uislamu, umenieleza iman, umenieleza al-ihsan, nataka unieleze sasa as-saa, qiyama, nieleze kuhusu qiyama. Mtume akasema mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il, qiyama wewe mimi ni katika ilmu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, hakuna anayejua. Akamwambia fa akhbirni an amaratiha. This guy was intelligent, ni mtu ko smart. Kama haujui qiyama, nipe signs of the hour. Na ukiangalia swali lake an amaratiha, amarat ni jamu ya amara, yani ina maana alama nyingi na wingi plural katika lugha ya Kiarabu inaanza kuanzia tatu na kwenda juu. Plural si mbili katika lugha ya Kiarabu, plural inakuanza 3 and above. Mtume Muhammad akamwambia two signs, an talida al-amatu rabbataha wa an tara al-hufata al-alata ri'a shai yatatawaluna fil bunyan. Akataja nguzo mbili. Nguzo ya kwanza an talida al-amatu rabbataha, ni mwanamke. Al-ama ni mwanamke, ingawa al-ama ina tafsiri nyingi, lakini al-ama bimaana imraa, wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau ajabatkum. Al-ama bimaana al-mar'a. An talida al-amatu rabbataha, ni mwanamke amzae bosi wake. Na hii inamaanisha umma utakapomtupa mwanamke ambaye yeye mwanamke ndio msingi wa hadhara, ndio msingi wa tadayun, ndio msingi wa iman. Umma utakapomtupa mwanamke, itafika daraja mwanamke atamzaa bosi wake. Yani bimaana watoto, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana.
Watoto wanatakikana watii amri ya wazazi wao. Lakini Mtume anatueleza utakapoona hali imebadilika, wazazi ndio wanatii amri ya watoto wao, basi hiyo ni alama min alamati as-saa. Ndo Sayyid al-Habib Abu Bakar al-Adani ambaye ameshughulikia ilmu hii ya tahawulat na alamati saa akasema ni khalal fi qarari ilmi wal i'tiqad. Ina maana jambo la kwanza litakalokosekana katika mujtama kupitia mwanamke, kutapatikana hasara ya alilm, namna ya mapokezi ya ilmu. Sisi tunajua al-ummu madrasa, mama ndio first institute ya ilmu, mama ndiye anayemsomesha mtoto ilmu, na ndio tunazungumza siku zote, this is my mother tongue. Pengine hata ukulelewa na mamako, lakini wazungumza lugha ya mamako. Kwa hivyo mamako ikiwa lugha yake ni ya hadhara, lugha yako na fikra yako itakuwa katika takadum ya hali ya juu. Kwa hivyo mwanamke tayari ashapotezwa, mwanamke tayari ashafichwa, mwanamke tayari ashatupwa. What do you expect? Ina maana umma mzima utaingia katika hasara kubwa. System yetu ya elimu, system yetu ya kupokea ilmu ya aqida, system yetu ya imani, khalal fi qarari alilmi wal i'tiqad. Kwa hivyo sisi umma wa Kiislamu tunafaa tuwe na al-i'tina, tuwe tuna concentration kubwa sana katika mazingira ya mwanamke. Na mwanamke ukija kuangalia kuanzia daraja za juu, mwangalie Sayyidatuna Asia. Sayyidatuna Asia, subhanallah, ameolewa na mwanamume, yeye anakuambia ana rabbukumul a'la, yeye anajua yeye ndio Mungu, hajui Mungu yoyote isipokuwa yeye. Yuko katika mazingira hayo Sayyidatuna Asia, lakini ana role, ana sehemu ambayo ina impact kubwa sana katika maisha ya nani? Ya Firaun. Sayyidina Musa analelewa ndani ya nyumba ya Firaun, na hapa kuna visa vingi sana. Sayyidina Musa lao angepewa utume ndani ya nyumba ya Firaun laanatullahi alayhi, watu wangekuwa na tashkika, sasa huyu ameishi nyumba ya kifalme, ameishi katika starehe, watu wamepewa shida na matatizo, alafu anakuja kutuambia yeye ni nabii. Mustahil. Mwenyezi Mungu akatoa asbab, lazima huyu atafutwe, auawe, akimbie, apate matatizo miaka 10 na kisha arudi afanye dawa. Lakini aliomuhifadhi ni nani? Asia. Asia anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi ibnili baitan indak, Rabbi ibnili indaka baitan fil janna, ewe Mola nijengee nyumba al-indiyya. Yani yeye anachokitaka kuanzia jambo la kwanza ni alqurb min Allah, si kuingia peponi tu, anataka aljiwar, awe karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Toka kwa Sayyidatuna Asia nenda kwa Sayyidatuna Maryam. Sayyidatuna Maryam naye kisa kirefu. Mama yake anasema inni nadhartu ma fi batni muharrara. Wazazi ni wangapi katika sisi tunawatoa watoto wetu lillahi ta'ala? Ya Rabbi, huyu mtoto nataka awe sheikh. Ni wangapi ambao wanataka watoto wao wawe shekhe kama mimi, awe kama ustadhi wangu hapa, awe kama muadhin? Wangapi? Ni wachache. Nimeona mkono mmoja hapa peke yake. Kwa hivyo what is the future of this nation ikiwa nyote hamtaki watoto wenu wawe mashekhe? Nani atakayetuongoza katika dini? Nani atakayetuongoza katika iman? Nani atakayetuongoza kwa janna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Huyu mwanamke anasema ya Rabbi inni nadhartu, nimetia nadhiri, ma fi batni muharrara, hii ni nimetoa lillahi ta'ala, fataqabbal minni, ewe Mola nikubalie, nataka huyu mtoto awe na impact katika dini yako, awe na impact katika mujtamaa wako, awe na impact katika dini ya Bwana Muhammad alayhi salatu wa hakadha. Mara anamzaa mtoto, ya Rabbi inni wada'tuha untha, ni msichana ya Rabbi, mimi nilidhani nitamzaa mtoto wa kiume, walaysa dhakaru kal untha, lakini hakurudi nyuma, hivyo hivyo ni mtoto wa kike na hivyo hivyo nimemtoa sadaka lillahi ta'ala. Hadith wala haraj. Sayyidatuna Maryam amekuwa na maqam ya wilayatul kubra at the age of 8 years. Sayyidina Zakaria anaingia anamwambia, anna laki hadha, wewe umetoa wapi chakula hizi Maryam? Mimi ndo naingia hapa nakupa chakula, wewe umetoa wapi chakula hiki? Qalat huwa min indi man, Inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab. Angalia thika of 8 years. Wanawake wetu wa 30 years, wanawake wetu wa 40 years wanaofahamu huo. Ukija kwa Bwana Muhammad, Sayyidatuna Khadija, hadith wala haraj. Njoo kwa Sayyidatuna Fatima, hadith wala haraj. Tuna haja ikhwani fillah kutengeneza mujtama wa kuhifadhi the future of this nation, na future ni wanawake wa maisha yetu haya. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yaruddana maraddan jamilan. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhairi lilkhairi wa a'anahum alayhi wafiqna lima tuhibbuhu wa tarda wa a'inna alayhi la tamna'na khayra ma 'indak bi sharri ma 'indana bijudika wa karamika wa fadlika imtinana ya akram alakramin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.